Ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Mbagala Maji Matitu, ndani ndani huko. Kuna kijiji kinaitwa kijiji cha Churwa, si Chirwa, kijiji kinaitwa hivyo, ambako kuna baba huyo inasemekana ana tabia za kubaka watoto wake mwenyewe wa kuwazaa, na hii sio mara ya kwanza. Kwa mujibu wa watu wa eneo hilo, wanasema kwamba hiyo ni mara ya pili huyu baba kufanya hivyo. Mara ya kwanza alifanya hivyo akakamatwa, lakini baada ya muda akarudi kama miaka 3 iliyopita. Hawajui kilitokea kitu gani, lakini wakawa wanamuona uraiani. Lakini kumbe baba akawa anaendelea na tabia zake, anawashika watoto wake sehemu za siri na nini, anawaumiza. Sasa juzi mtoto alishindwa kuvumilia, mama yao alikuwa amesafiri, inavyosemekana mama yao alikuwa amesafiri, yule baba akamfanyia hivyo vitendo mtoto wake mwingine ambaye ni mdogo, yuko kidato cha kwanza. Kwa hiyo baada ya huyo mtoto kufanyiwa hicho kitendo hakukubali, akakimbilia kwa shangazi yake, akamtuma mdogo wake aende kwa shangazi yake, mdogo wake mdogo tu akaenda kumwambia shangazi kwamba baba amefanya hivi na hivi, umeelewa eh? Lakini shangazi anaonekana alikuwa sijui, yani ameogopa au sijaelewa, au labda ameona fedheha kumwambia ndugu yake hicho kitendo anachokifanya, sijaelewa. Kwa hiyo shangazi hakuchukua hatua yoyote zaidi ya kumwambia tu yule mtoto kwamba nendeni mkawaambie majirani. Na ndo hicho watoto walichokifanya, kwenda kuwaambia majirani, kwa sababu watoto walitumia pia busara kwenda kumwambia shangazi yao, ili kama ikiwezekana shangazi aweze kumsema baba au aweze kufanya chochote. Lakini kama baba akashindwa, akatuma kwa majirani kweli, na almanusura baba apoteze maisha, kwa sababu baada ya majirani kuwasikia hivyo kutoka kwa watoto, afu kwa sababu ni tabia yake, kwa hiyo majirani ya hasira ziliwajia, wakasema kwa nini huyu anafanya hivi vitu kwa watoto? Kwa hiyo alitaka kumkung'uta. Ashukuru serikali ya kijiji iliweza kuzuia watu wasifanye kitu mpaka polisi, ambapo alifika akachukuliwa akaweza kupelekwa polisi. Sasa msikilize shangazi baada ya watoto kumfuata kwenda kumwambia kwamba baba amefanya hivi na hivi.
Mimi nimeingia ndani na watoto wangu na wajukuu zangu pale napika. Punde si punde anakuja nani? Anakuja yu harusu shangazi, baba amemvuta dada nani dada afa heroda. Mimi nikasema nikitoka hapa kwenda kule mimi nitaharibu nini baraza, kwa sababu nafsi yangu inaungua sana. Wajukuu zangu wakanambia tulia. Sasa wewe ukiona mambo yanazidi, piga kelele kwa majirani upate msaada. Namwambia nani? Hao watoto wameondoka. Walivyoondoka tumekaa kama nusu saa, anakuja suya peke yake analia, shangazi nini? Akasema dada Arafa kafanyiwa kitendo na baba. Haya tena mimi makubwa, mimi kwenda siwezi. Wahusika wapo, nendeni kwa wahusika. Mimi lawama sitaki. Nikikukengelea wewe wangu, nikimkengelea su wangu, hiki kitu mimi sikiwezi. Jamaa wale wanashika njia watoto wale, Arafa iko wapi? Kimbia, tumjui aliko. Basi wewe nenda kwa majirani. Wale watoto, mtoto anaondoka, mimi naendelea. Juku zangu anambia bibi usitoke, kaambia bibi siendi. Nimekaa umesongwa ugali tayari, mimi ninaingia kuswali ndani. Nikiingia kuswali ndani namuona mtu anafunua pazia. Akifunua pazia nimefanya kama hivi jicho, namwangalia Sadati. Huyu Sadati ndo namaliza raka ya mwisho. Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Shangazi, tondoke. Twende wapi? Nyumbani. Kuna nini? Watu wamejaa kibao. Nikasema mimi siendi. Kuna nini? Kasema twende shangazi, unaitwa. Naitwa na nani? Na kinasema kelele wajumbe. Haya, nikachukua bwanda langu nikavaa. Sadati kanishika mkono kwenda kwangu kwa shida mpaka pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani kina Kasu wako ndani na jamaa hawa, watu wamejaa nje. Nimefikia kwenye tufali nimekaa. Nauliza kwani kuna nini? Nawauliza wale jamaa. Atajibu kijana simjui. Hapa kaka yako mambo anayafanya kesha mbaka mwana mwingine. Saa ngapi? Lini? Sasa hivi hao watoto wako wapi? Wako huko. Sawa, mi pale nikawa nimejisikia vibaya mno sana. Nikaambia jamani, naomba msaada, nirudisheni nyumbani. Akanishika mkono mwenye nyumba hii, mwanangu na mumewe na mkewe, wakanirudisha pa nyumbani. Nikakaa mpaka.
Lakini pia majirani walizungumza, majirani wa eneo hilo walizungumza kuhusiana na kitendo hicho ambacho wanaona sasa kwamba inakuwa too much, mambo yanakuwa yanazidi ya huyo baba.
Kuna ukweli ndio kazi yake, sio mara ya kwanza.
Eh?
Yaani karibia wasichana watatu amewashawabaka hivyo, ni wote wa familia yake.
Katika familia.
Lakini ilivyoendaenda hakika tukaja tukaupata mchezo wake, anabaka watoto wake. Leo hii mkewe hayupo nyumbani, nasikia akasafiri, pale wapo watoto na kuna mtoto wa miaka 4 ndo anaoelezea zaidi, ndo anaosema kusema kweli alikuwa anamwingilia, anataka amwingilie mpaka damu inatoka. Maana yule mtoto yule baba katoka na damu mikononi, mtoto yule katika purukushani katoka kakimbia, kakimbilia kwa mjumbe.
Kwa hiyo
Ana umri, anasoma form 1, anauelewa kwa kumzaa mwenyewe,
Yaani amenikera
Hawa sio wa kuamini hawa.
mama
mama, mtoto wako mwenyewe wa kuzaa, Mtume Muhammad wa kuzaa.
Wanaficha siri hawa. Eh? Anavaa hivi hivi kama ulivyovaa wewe hivi.
Karibu tu majuba yule baba, yule mama atafa.
Ndio.
Ya leo simlizi baba muda wote kwenye bajaji, kama si aibu kitu gani?
mama kabisa,
Kwa kuzaa mwenyewe baba, nini laana
ni kitu ambacho
Sasa
hii, ni laana.
hakiwezekani jamani.
hata kama ingekuwa wa jirani, yani mtoto.
Ukisikia mtoto ni mtoto tu
Yani wewe ni mzazi.
jamani.
Mimi sikukwambia wewe siku moja nimekutana na mtoto pale kizuri hicho hatari.
Mm.
Sikukwambia wewe nani Mbagala nimetoka msikitini kitoto mpaka nikasema bana inabidi
Eh.
Mimi nimekaa hapa,
kile kitoto siku moja nikuongozane nacho mpaka nipajue kwao.
unasikia?
Nimemkea huruma mtoto yule, naomba msaada, ni yatima.
Mimi nikakaa hapa, watu wamejaa pale kele, nasema kuna nini?
Eh?
Ngoja na mimi niende.
Sasa mtoto kama huyo nafikiri akutane na huyu Firauni huyu.
Nimeingia mpaka ndani, nilipofika ndani nakikuta kile kitoto, we mtoto, kwani vipi? Baba kambaka dada, kiko ndani kinakula mle kwa makula.
Kwa hiyo sio siri tena, ndo mchezo wake.
Alafu msikia huyu hapo kama wakoka afanyivyo wa mtu mwingine.
anawafanyia
Unajua huyu sio kumchekea huyu.
Sasa wao wenyewe amewaza yeye anafanyia vitendo kama hivyo.
Itakuwaje? Sio kuchekea huyu.
huyu mharibifu vya wenzie. Sasa vyake viharibike, huyu leo akamatwa apigwe.
Sio wamtoe.
Kufumbia macho.
Unajua huyu hapa mbakaji.
Baadaye pia mjumbe wa eneo hilo ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kufatwa, kuambiwa kwamba kuna tukio hilo, na yeye pia vile vile amezungumza. Msikilize hapo.
Kwa hiyo nilipata taarifa badala ya kurusha tu mpira, nafika katika sehemu yangu nikafuatwa na mlengo ambaye yani watoto walipokimbia wakakimbia nyumbani kwake. Kwa hiyo walikuja kunifuata mimi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nikimbie haraka nimtafute mjumbe mwenzangu ambaye mwenye eneo lile ni ambaye huyu mzee kweli nilimtafuta kwa haraka na nikampata. Tulipomchukua huyu mzee tukafika pale eneo la tukio, kweli watoto tukawa tumewakuta pale na wamehifadhiwa pale ndani, lakini tukaona tena muda usizidi kupotea kwa sababu waliofanya lile lengo yupo nyumbani kwake, tukajua anaweza akaina akakimbia. Kwa hiyo kweli tulikuja kuchukua nguvu hapa magengeni, tukaambia twendeni tukamtarget yule mtu ili asitoke na njia zingine za kisheria zifuatilie. Kweli tulifika pale sisi, mimi na mjumbe mwenzangu tulifika moja kwa moja tukamkuta dukani yule mtu, tukamhoji. Tulipomhoji tunamuuliza, bwana, unajua ulichokifanya? Anasema mimi hamna nilichokifanya. Watoto wako wako wapi? Anasema watoto wangu nimetuma kijana hapa akatafute tafute, lakini tukamwambia hilo swala unalozungumza sio la kweli. Hapa raia wengi tumekuja, wewe watoto wako umefanya vitendo ambavyo sivyo sahihi, watoto wako kule kwa mjumbe. Kwa maana hiyo kweli kachukuliwa jitihada pale, alikuja mjumbe mmoja hivi raia mwenzetu Lameki, alipiga simu mkoani. Kwa hiyo na kweli utaratibu mwingine wa kisheria ukazidi kufuatiliwa. Majira ya saa 5:30 polisi wakafika na wakamchukua yule mtu pamoja na familia zake, kaondoka mbele ya safari. Nafahamu vizuri mtuhumiwa na tupo katika wilaya moja. Hiko kitendo ni kweli kafanya, kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya hilo tendo. Alifanya utawala miaka iliyopita kama miaka mitatu minne, utawala ambayo alikuwa mwenyekiti wa kitongoji mwingine, yeye alifanya lile tukio na alikamatwa, lakini kwa ujanja ujanja wao akafanya ujanja wake akatolewa, akarudi hapa na kujisifu kama yeye shujaa, lakini baadaye tena akawa anaendelea watoto wake hao wao, na badala ya wiki kadhaa tu, ndani ya wiki mbili wiki tatu, kuna mtoto wake tena mwingine alimuingilia hivyo hivyo. Kesi hiyo bado haijachukuliwa hatua, alikuwa anaondoka huko anarudi jioni usiku, wakati sisi tunalijadili lile leo, jana yeye analianzisha tena swala lingine. Kwa hiyo mambo yameingiliana dabo dabo, kwa sababu kila kitu pale sisi tumeshuhudia, uhakika upo. Kwa hiyo serikali kama watatumia wao kusema kumrudisha yule mtu, sisi yule mtu tumechokana naye, kwa sababu hata jana watu tulifanya jitihada kubwa, yule mtu alitaka kupotea kabisa katika maisha yake, lakini tulipambana ili tuje serikali kumchukua. Lakini kama serikali watakaa naye huko afana wamrudishe hapa, litakuja kutokea lingine.
Isije kulaumiwa wananchi, kwa sababu wananchi yule mtu amemchoka, hawamtaki hata kumuona, akazeekea huko huko.
Na kama ulivyomsikia mjumbe anasema kwamba wananchi wameshachoka. Sasa kama chochote vile kitafanyika huko serikalini, wakaachia tena yule mtu akabaki uraiani akarudi, anasema wananchi pale hawamtaki tena kumuona katika eneo lao, kwa sababu amekuwa ni mtu mharibifu. Kwa sababu mara kwanza mtu ushafanya kitendo kama hicho, ushakamatwa, sheria ishakutia nguvuni, umetoka, anajua mwenyewe alichokifanya mpaka akarudi, lakini bado amerudi, anaendelea kufanya vitendo kama hivyo kwa watoto. Hicho ni kitu kibaya. Yani kama vile tunasema mtu ambaye anakuwa amedhamiria jambo lake anakuwa haachi, ndo huyu mtu anachokifanya. Sasa wanaona kama akirudi ataendelea kuharibu watoto na kuwaumiza watoto. Kwa hiyo walikuwa wanatamani sana kama sheria ingeweza kufanya jambo lolote kuliko kurudi tena pale uraiani. Wao hawataki kabisa kumuona kutokana na tabia za huyo baba. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea maeneo ya huko Mbagala Maji Matitu kuhusiana na huyo baba na tukio lake hilo, tabia yake hiyo mbaya ya kuwafanyia watoto vitendo vya ukatili. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.